Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, mambo vipi, mambo naje mtazamaji wa East Drama? E bwana, Drama Nation East Gang, tuko hapa kwa ajili leo bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile update, ambapo hii hapa bwana ni ya moto. Naweza nikasema tena kwamba amkeni bwana. Ni kwamba huko Instagram mambo yametibuka kweli kweli. Basi nikaona moja kwa moja nikuletee hapa na wewe pia ujue. Sasa kinachotokea hapo ni kwamba leo tunataka tuzungumzie issue nzima au ni kupashi kuhusiana na habari zilizoanza kutrend katika mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuchepuka. Bwana jamaa bwana, inasemekana kwamba amechepuka na mmoja kati ya wasichana ambao ameshawahi kudate nao hapo zamani. Hapa namzungumzia si mwingine bali ni Official Lini. Nadhani unafahamu kabisa kwamba kipindi fulani hivi zamani hapo, kipindi kile cha Wasafi Festival ndio inaanza anza ikaelekea Mtwara. Sasa kabla ya kwenda Mtwara ni kwamba hapa nyuma kulikuwa kuna mahusiano ya aina mbili ya fasta fasta tu. Diamond Platnumz alitoka na msichana anayefahamika kwa jina la Kimnana na pia vile vile alikuwepo Official Lini, ambapo wasichana hao wote akaenda kuwapandisha on stage siku moja huko Mtwara, ambapo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilitikisa kidogo mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz alitoka na wasichana hao wote wawili then akawaacha kisha akawapandisha kama vile kuwatambulisha kwa mashabiki kule Mtwara katika Wasafi Festival. Sasa ndio huyo msichana ambaye leo tunamzungumzia, ambapo inasemekana kwamba Diamond Platnumz amepita na mwanadada huyo. Sasa kilichotokea bwana ni kwamba siku ya juzi tu ni kwamba Diamond Platnumz, hapa nazungumzia usiku wa juzi, Diamond Platnumz alikwenda kuperform katika moja kati ya matamasha makubwa sana ya ambayo yanahusisha nchi ya Afrika, yanahusisha bara la Afrika kumradhi. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz alikwenda kuperform katika show ambayo inafahamika kwa jina la One Africa Festival, ambayo hiyo show bwana ilifanyika Dubai, ikiwa hii ni kama mara ya tatu hivi Diamond Platnumz anapata mwaliko kwenda kuperform huko. Pia vile vile huko bwana Diamond alikutana na Harmonize, na hivyo vitu vyote tulisha cover katika video iliyopita. Kama uko pamoja na sisi na umesubscribe, basi bila shaka utakuwa unajua kabisa nini nazungumzia. Ukiachana na hilo, pia Diamond Platnumz alimuintroduce Rayvanny, yani kimataifa zaidi, alimpandisha pale wakaimba Tetema. Ile ilikuwa tu kuonyesha ishara kwamba bwana ile nafasi ya Harmonize kwa sasa hivi anachukua kijana mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Rayvanny, Vanny Boy. Sasa turudi katika main point ambayo imekufanya wewe utazame video hii, ni kuhusiana na issue nzima ya Official Lini, Diamond Platnumz kuchepuka na mwanadada huyo. Sasa kitu kilichotokea bwana ni kwamba Diamond bwana si alifanya tamasha Wasafi. Kwa hiyo kama watu wengi sana nadhani ile kiu ya burudani ambayo Diamond hawakumuona akiperform kwa muda mrefu watakuwa wameshaimaliza siku ile ya Wasafi Festival, na kulikuwa kuna tiketi za VIP, VIP na za kawaida. Sasa basi baada ya Diamond Platnumz kupata mwaliko kwenda kuperform Dubai, mwanadada Official Lini naye pia akakata tiketi akakwea pipa Fly Emirates, na yeye pia akaelekea pande zile za nchi za Uarabuni, Dubai, ambapo ndipo Diamond Platnumz naye alikuwa anaperform huko. Kwa hiyo bila shaka nadhani unafahamu kaleka tabia ka Diamond Platnumz hapo zamani, kama unakumbuka mnamo mwaka 2009 huko zamani sana, kipindi Diamond Platnumz ameachana na Wema, alishawahi kwenda China bwana kwa ajili ya kufanya shopping na vitu vingine vya hapa na pale. Bibie wakati huo alikuwa na date na presenter wa radio anayefahamika kwa jina la Penny. Ni kwamba pia basi kilichotokea kinaweza kikawa kimejitokeza tena mwaka huu 2019 kwamba Diamond alivyokwenda China ana Penny na Wema naye pia akakata tiketi akaenda China. Kwa hiyo kule bwana walivyokutana, mambo yakawa bwana nadhani unaelewa, meandering meandering, kona kona, koko koko, bila shaka unaelewa kabisa nini nazungumzia. Ni kwamba Diamond alirudiana, walivyorudi mapicha yakaanza kusambaa, na hapo ndipo aliporudiana na Wema na Penny akaachwa solemba. Sasa basi hapa kilichotokea tena ni kwamba Diamond huku bwana ana msichana ambaye ameshazaa naye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch anayetokea pande za Kenya 254. Ana mtoto naye na mtoto anaitwa Diamond Junior. Hivyo basi Diamond ameenda tena kuperform kule Dubai na ex wake amemfuata huko. Kwa hiyo nadhani unaweza mwenyewe ukawa umemalizia, lakini pia ukiachana na hilo, vitu vingine ambavyo vimeonekana ni kwamba Queen Naam, na ukifuatilia vizuri ni kwamba kama umecheki interview nyingi sana za Lynn Official ni kwamba uwaga akiulizwa swali kuhusiana na mahusiano mapya ya Diamond Platnumz na Tanasha huwa machozi yanamlenga na anasema kabisa kwamba mimi sitaki unitajie habari za hao watu, mimi na maisha yangu. So nadhani hapo hilo nalo pia linaonyesha kabisa kwamba Official Lynn bado anamkubali sana Diamond Platnumz, anampenda kweli, yani sio masiara. Bwana Official Lynn anamuhusudu huyo jamaa.
Mwanadada huyo Official Lynn ni kwamba amepost katika mtandao wake wa kijamii, yani hapa nazungumzia Instagram, akiwa katika tamasha hilo la One Africa Festival. Na pia vile vile bwana ni kwamba mwanadada amechelewa ndege asubuhi, ilitakiwa ageuze lakini imeshindikana kutokana na kuchelewa ndege hiyo. Basi imetokana na yeye mwenyewe alichofunguka na kuposti video ambayo hii hapo nitakuwekea hapo uicheki mwishoni. Utaicheki hiyo video ambayo Official Lynn amefunguka kwamba nini kimetokea mpaka amechelewa ndege, ambapo yeye mwenyewe kiufupi ni kwamba nataka nikwambie tu kwamba amechelewa kwa sababu amesema amechoka mno, yani bata la usiku wa jana lilipitiliza, ana hangover na ajui ya kule ale nini, ana njaa. Kwa hiyo basi hicho ndo kilichomfanya hapo achelewe ndege ya kurudi Bongo Tanzania. Lakini ukiachana na hilo pia akamalizia kwa kusema kwamba kwa vile ameshachelewa ndege ya kurudi Bongo, basi ameamua asirudi Bongo kwa hasira, anaenda Thailand. Naam, yani kwa hasira anaenda Thailand. Hiyo ni jeuli ya pesa. Lakini nilivyopekua pekua ile page ya Official Lynn ya Instagram ni kwamba nimekutana na kaposti fulani hivi kaajabu kidogo. Kaposti kale ni kwamba kwa kawaida uaga mtu kama una mpenzi wako uaga unampelekea vitu kama vile unampelekea labda chocolate, unampelekea maua. Lakini sasa hii hapa hii ni kwamba Official Lynn amepewa ua, lakini lile ua ni lile tu kasha la ua, lakini kule juu hakukuwa na zile rose petals wanaita zile, yale maua ya rose labda mekundu kule juu, lakini kule juu bwana kulikuwa kumechomekwa noti za dorali za mia mia, yani hapa nazungumzia zile dola mia mia, yani Benjamins zilikuwa zimekunjwa na zimewekwa pale juu kama unavyoona hapo katika video. Ni kwamba hiyo inaonyesha kabisa kwamba mpunga aliopewa bwana na bwana Nasib ulikuwa sio wa kitoto, na ndio huo ambao umemfanya hiyo shughuli ndio iliyomfanya yeye achelewe ndege, na kwa hasira au kwa jeuli ya pesa aliyokuwa nayo aliyokeshiwa unaoiona hapo, ndivyo akaamua kwamba asirudi Bongo kwa vile amechelewa ndege, basi anaunganisha tena, anapanda pipa jingine kuelekea Thailand kwa ajili ya kwenda kuenjoy maisha kule juu huko juu Thailand kule kwa wakina Ombak. Nadhani unaelewa kabisa kwamba mambo sio mchezo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini huku bwana nyumbani huko ni kwamba bibi Tanasha Donna amechill, amerelax, hajui nini kinaendelea, na hata kama akikutana na posti kama hizi katika mitandao ya kijamii kwamba Diamond yuko bwana ameshafanya yake, anaweza asielewe wala asichukue hatua yoyote, kwa sababu bado hakuna zile video ambazo zilizovuja vuja kama kawaida. Ni kwamba unajua bwana vitu vikishavuja ndio mtu unagundua kwamba okay, hiki ndio kilichokuwa kinatokea, kama kipindi kile cha Zari. Ni kwamba baada ya video za Diamond Platnumz kuchepuka na Hamisa Mobetto zilivyovuja, ndio watu wakajua kwamba wakawa wameconfirm kwamba ni kweli. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna maneno kama haya tu, watu walikuwa wanazungumza kwamba bwana Mondi anachepuka na Mobeto na nini, lakini walikuwa wote wanakataa na watu wengi sana walikuwa wakipinga. Lakini baada ya vitu kupasuka namna ile, ndivyo wakawa wanaelewa, wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama lipo basi laja. Kwa hiyo basi ndio hivyo, kwa sisi hapa wadaku tumelipata hili hapa, nikaona nikusogezee basi kwa ajili ya update nyingine ambazo ziko chini ya kapeti, yani low key, sisi huwaga tunafumka nazo ili usipitwe na mambo kama haya. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya East Drama, zile drama zote za ma celebrity Bongo na Afrika hata duniani kwa ujumla, yani hata kama ukienda Dubai habari tunazo. Bwana, dondosha maoni yako katika comment section, usisahau kulike na pia vile vile unaweza ukanifollow. Mimi naitwa Pablo, yeah, Pablo underscore Montana on Instagram right now. Bwana, mimi naweka mic chini, lakini pia vile vile tutakutana katika video inayofuata. Kuwa karibu nami kwa kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe. Your boy is out.
Kwa hasira naenda Thailand. Yaani hiyo ni hasira tu. Nimekosa ndege. Nimechelewa ndege leo kwa sababu jana nilikuwa club.
Ya bata.
Bata limenifanya mimi.
Bata limekuwa ndefu sana.
Bata limenifanya mimi ni nani nikose ndege.
Pablo Advertisers tunafanya matangazo, yani voice over ya aina zote. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.